Ikiwemo operation ambayo tumeifanya kwa takriban wiki iliyopita na kuna mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika kuendelea kudhibiti hali ya uhalifu. Katika jitihada za kuendelea kudhibiti hali ya uhalifu kwa mkoa wetu wa Tabora, operation ambayo imekuwa ikiendelea makosa makubwa, tumepata mafanikio ya tarehe 7 mwezi huu wa 6. Katika operation hiyo tulifanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 7. Kati yao mtuhumiwa mmoja alibainika kuwa anatengeneza silaha aina ya gobole pamoja na pisto za kienyeji. Katika upekuzi ambao ulikwenda kufanyika na askari wetu, tuliweza kukamata silaha zipatazo 3 ambazo ni magoboli mawili pamoja na pisto moja ya kienyeji, jumla ya goroli 15, kifurushi cha baruti pamoja na vifaa mbalimbali vya kutengenezea hizo silaha. Pia katika mahojiano na mtuhumiwa mmoja alieleza kuwa kuna silaha nyingine ambayo alikuwa ameificha shambani katika kijiji cha Kalunde, ambapo askari wetu walikwenda pamoja na mtuhumiwa na kufanikiwa kuipata silaha hiyo ambayo ni aina ya shotgun pamoja na risasi 3. Kadhalika tarehe 30 mwezi wa 5 majira ya saa 6 za usiku kwenye maeneo ya Checkline kata ya Isevya manispaa ya Tabora, askari wetu wakiwa kwenye doria walifanikiwa kukamata bunduki aina ya shotgun yenye nambari C 54 74 63 pamoja na risasi moja ya shotgun ikiwa imetelekezwa kwenye pagala. Pia tumefanya operation kwenye madawa ya kulevya. Kama ambavyo mnajua, madawa ya kulevya ni mazalia ya uhalifu, na katika kipindi cha mwezi wa 5 mpaka kufikia mwezi huu, operation yetu endelevu ya askari wakiwa doria walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wa madawa ya kulevya mbalimbali, ambapo tulifanikiwa kukamata jumla ya magunia mawili pamoja na kete za bangi 200, mirungi za ruba 46 ambayo zilikuwa ni sawasawa na kilogramu 4.5. Kadhalika, taarifa ya mwendelezo kufuatia tukio la kubaka la tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka huu, ambapo majira saa 1 za usiku katika kijiji na kata ya Nkiniziwa, tarafa ya Puge, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora, ambapo binti wa miaka 14 mkazi wa Nkiniziwa alibakwa na mtuhumiwa aliyetambulika kwa majina ya Juma Ngasa mwenye umri wa miaka 24, mkulima Msukuma na mkazi wa Nkiniziwa. Tukio lilipotiwa kituoni tarehe 13. Mwendelezo wa upelelezi uliofanyika na kufikishwa mahakamani, mtuhumiwa huyu alikiri kosa la kubaka ambako amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Tunaendelea kufanya kazi za kioperation kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa salama, hususan kwenye kipindi hiki cha kuelekea kwenye kuvuna mazao. Tuhakikishie wananchi kwamba kwa ushirikiano ambao tunaopata kutoka kwao, hali ya mkoa wetu ya usalama tutaendelea kuimarisha zaidi. Hii ni silaha aina ya shotgun ambayo ilikutwa imetelekezwa, ambayo kutokana na jitihada za askari wetu katika misako na doria ambazo tunazifanya iliweza kupatikana pamoja na silaha nyingine. Ni silaha ambayo iko vizuri. Sambamba na hii nayo inaweza ikapiga na ikatengeneza madhara, lakini tumeweza kukamata pia na vifaa ambavyo vinatengenezea hii pisto. Kama nilivyowajulisha kwamba kuna mtuhumiwa mmoja ambaye amepatikana ambaye anatengeneza silaha hizi, zinatumika kwenye uwindaji haramu, lakini pamoja na matukio mengine ya uhalifu. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mafanikio ya kazi ambazo zimefanyika kupitia misako na operation, na vipo vifaa ambavyo vinatumika kwenye utengenezaji. Hivi ni baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika kwenye kutengeneza, vimepatikana pia pamoja na mtuhumiwa. Bado shughuli nyingine za kiupelelezi zinaendelea ili kuweza kubaini ametengeneza silaha ngapi kwa kutumia vifaa hivi na pengine aliziuza kwa kina nani. Hii ni shughuli ambazo bado tunaendelea nazo na timu yetu ya makachero. Lakini ipo mirungi iliyokamatwa kwenye wilaya ya Nzega kama ambavyo mnaiona ikiwa na watuhumiwa. Madawa ya kulevya